Shina ya miti, eh? Basi kila mti usiozaa matunda mazuri hukatwa na kutupwa motoni. Kwa hivyo matunda mazuri si nguvu za Mungu zikufanyie kazi. Mti unazaa matunda ili ya watu wengine, alright, wafaidike na hizo nguvu za mti. Tumeelewana? Si wewe uzae, wewe saa yote ni kula tu, wewe izae kwako. Yes, itazaa, lakini lazima ionekane kwa wengine. Mungu nguvu zake hazionekani ndani yake, zinaonekana wakati neno lake linafanya kazi. Praise be to God. Kwa hivyo tuko tayari kabisa. Huu ni mwanzo tu. Alright? Hii ni ile tumewekwa na tunaendelea kupepetwa, si ati bado. Pepeto bado linaendelea na pepeto ni neno la Mungu. Litapepeta na Mungu, naomba Mungu tuwe kwamba sisi sote ni mbegu. Na mbegu ni neno, sio? Ndio maana nasema lazima tukutane hapo, kila mtu apate nafasi ya kutamka ile mbegu. Mungu awabariki sana. Sasa kitu cha ajabu ni kwamba watu wenye nia mbili wanafananishwa na Wagalatia. Alright? Wagalatia wanaulizwa, mlianza na roho, sasa mbona mmerudi kimwili? Alright. Ni nani amewaloga? Mbona ni kama ambao hamna akili? Sasa wewe fikiria mtu mwenye nia mbili anaonekana kama mtu ambaye hana akili na wala ni kama mtu aliyerogwa. Na ukosefu wa akili kutokana na shetani, kulogwa na shetani. Kwa hivyo wacha, hakuna njia mbili. Wewe ukijifanya na njia mbili, uko na njia moja peke yake, aidha kwa Mungu au kwa yule jamaa mwingine. Hawezi, you can't serve two masters at the same time. Huwezi kuserve Mammon na Mungu. Hapana. Kwa hivyo nataka kuwaomba, fanyeni hivi. Anza kufikiria kuanzia sasa kwamba nia yangu moja ni kuendeleza Injili ya Yesu Kristo, nguvu za Mungu zionekane. Alright? Hiyo ndio nia yako. Alafu humo humo nguvu za Mungu zikionekana, wewe pia utaonekana. Fanya hivi. Siku moja chukua nguo ufue. Si ndio? Ufue nguo na wewe mwenyewe ujimwagie maji. Alright? Alafu uchukue nguo kaanike wapi? Juani. Na wewe ukae hapo juani, hata wewe utakauka. Ingawa ilikuwa ni nguo umefua ikauke, lakini hata wewe utakauka. Utakaukia pale, si ndio? Hata kama ile nguo umeivaa mwilini, ukae nayo kwenye jua, itakauka mpaka wewe pia utakauka. Kwa hivyo nguvu za Mungu zikianza kufanya kazi, zitafanya kazi kwako pia wakati zinafanya kazi kwa wengine. Praise be to God. Hiyo ndio siri ambayo watu wengi hawajui. Siri ni kwamba wewe mfanyie kazi yake na yeye humo ndani utapata ajira yako. Kwa hivyo mtu mwenye nia mbili awache, kwa sababu ukiwa na nia mbili wewe ni kama mwenye ambaye umepungukiwa na akili na ni mtu ambaye kama umerogwa, na hatujarogwa na mtu, hatujapungukiwa na akili, tuna nia moja. Nia moja ya kwamba imani, Mungu, Roho, ubatizo, praise be to God. Hiyo ndio nia yetu. Na hiyo tutafundisha watu habari ya Roho mmoja, tuwafundishe watu habari ya Mungu mmoja, na huyo Mungu atafanya kazi miongoni mwetu kabisa. Anafanya kazi mpaka watu washangae, washindwe, huyu mbona amebarikiwa hivi? Ni sababu lazima abarikiwe. Ikiwa anakaa kwenye baraka za kimbinguni, atakosaje kubarikiwa? Praise be to God. Unapobariki watu, wewe unabarikiwa double. Nitawaambia wewe, unajua mfereji wa maji? Mfereji wa maji ambao upitishi maji, maji yanayokaa pale ni yale yale yatanuka, yataharibika, yatanuka. Alright? Lakini kama mfereji unafunguliwa upitishe maji, hauishi maji. Na uishi maji fresh.
Yatakuwa ni fresh kila saa ndani ya huo mfereji. Praise be to God. Na wewe basi ukiwa unamtumikia Mungu na moyo wako wote, unakuwa kama mfereji ambao unafunguliwa, unapitishiwa na baraka za Mungu, lazima zitabaki ndani. Funga ule mfereji uone maji yatabaki pale. Praise be to God. Mungu awabariki sana. Hiyo ndio hali ambayo nataka tukae nayo, tujifundishe hapo kwamba sisi ni wana wa Mungu ambao tayari tunaamini Mungu ametupenda, anatutumikia. Kwa hivyo sasa ni wakati wetu na sisi kuonyesha kwamba baba yetu ni nani. Watu wamjue, waseme kama wakitaka kumkubali awe baba yao ni wao wenyewe, lakini yeye amesema waleteni kwangu wote waliolemewa na mizigo mizito na mimi nitawapumzisha. Haleluya. Kwa hivyo jameni, jambo la kujua mita, please tokeni kwa Yohana na manabii. Tokeni huko. Yesu Kristo alipokuwa amekuwa pale msalabani akaona kiu. Alright? Akasema anataka maji. Akapewa siki. Ikamshinda. Akasema imekwi. Ni nini ilikuwa imeisha? Ni siki ilikuwa imeisha? Ni uhai ulikuwa umeisha? Uhai uliisha? Si alifufuka? Sasa ni nini hii ambayo amesema imekwisha? Kitu ambacho kwa kimeisha ni ile kazi aliyokuja kufanya katika mwili. Alright? Kuna kazi alikuwa amekuja kuifanya katika mwili. Akamwambia Mungu, sasa basi ile hali iliyokuwa nayo niregeshee sasa. Niregeshee ile hali yangu ya mwanzo. Nimefanya kazi yako uliyotuma kufanya, nimeimaliza. Alright? Na hawa watu wamekujua wewe kuwa ndiwe Mungu wa kweli na yule Kristo uliyemtuma. Tosha hiyo, wameamini, mimi kazi yangu imeisha. Praise to God. Kwa hivyo tuwe na nia moja ya kujua kwamba ile kazi Kristo alikuja kufanya kwa ajili yetu ameimaliza. Kwa hivyo iliyobakia ni kuikubali. Alright. Nyumba imejengwa imeisha, hutaki kuingia kwa nini? Nani yako? Ingia. Praise to God. Kazi imeisha ya kujenga. Yes. Umo humo ndani mifereji itavuja. Ikivuja kuna maplamba. Plamba anakuja anarekebisha. Praise be to God. Hallelujah. Na plamba neno la Mungu. Umo humo ndani neno la Mungu linakuja linarekebisha. Mambo yanakwisha. Hala. Lakini kwa sababu ukubali kuingia katika ufalme, useme mimi naingia katika ufalme hivi nilivyo, mabadiliko yatatokea nikiwa ndani. Praise to God. Tumesikia ushuhuda hapa. Waliweka wapangaji maji yakai. Maji yanavuja. Sasa mpangaji hata akiflash mara moja kuisha, maji imeisha. Lakini mpangaji alikuwa ashaingia. Kwa sababu alikuwa ameingia, ilikuwa brother hawezi kulala. Ilibidi atafute juu chini wahakikishe kwamba maji yanapatikana. Na wewe ukiingia ndani ya ufalme wa Mungu hakulalwi tena. Huko hakulalwi, itahakikishwa kabisa kwamba umepata kile ambacho unafaa kupata. Praise be to God. Hallelujah. Ingia tu ndani ukutane na nguvu za Mungu zikifanya kazi, zitakusafisha, na tunasafishwa na ile kweli, na neno la Mungu ndio ile kweli. Inatusafisha, tunakuwa wasafi mpaka tunakuwa mtu akikuona hivi hakuoni tena, umeng'ara. Unajua uking'ara sana mtu hawezi kuona, mpaka akikuona unamchoma macho. Ananielewa? Unamchoma macho. Basi wacha wachomeke macho, sisi tunaendelea kung'ara tu. Praise to God. Sasa kitu kimoja, Luka 16 inasema sheria na manabii zilikuwa mpaka Yohana, si ndio? Kuanzia wakati huo ufalme wa Mungu unahubiriwa na kila mtu asukume aingie ndani. Ujisukume. Ujisukume. Usukumwi na mtu. Wewe mwenyewe unasema naingia. Wakipenda wasipende naingia.
Kwa sababu uingie. Kwa sababu gani uingie? Sababu Mathayo 11 inasema hivi, 11:11 inasema usipotoka kwa Yohana shauri yako, eh? Yaani kuambia usipotoka kwa Yohana shauri yako. Usipotoka kwa manabii na sheria na Yohana, wewe jua shauri yako. Kwa nini? Sababu Mathayo 11:11 inasema, amini nawaambieni, hajaondokea mtu katika wazao wa wanawake aliye mkuu kuliko Yohana Mbatizaji. Wewe kaa katika mwili, takuishia hapo. Hallelujah. Wale hakujatokea mtu aliyezaliwa na mwanamke aliye mkuu kuliko Yohana, si ndio? Sasa utaenda wapi wewe ikiwa hakuna? Utaishia kwa Yohana, kwa sababu yeye ndiye mkuu zaidi. Kama umeenda kimwili upiti Yohana, ndio sababu wanakaa hapo mwisho wao ni Yohana. Watakwambia nabii nabii, because hapo ndio mwisho wamezaliwa, wanajiona kuzaliwa katika mwili. Alright? Lakini ukitaka kupita hapo inasema hivi, walakini aliye mdogo katika ufalme wa mbinguni ni mkuu kuliko Yohana. Praise be to God. Kwa hivyo ukikaa na hizo habari za sheria, manabii na Yohana, utabaki hapo hapo. Ukivuka kwa Yesu Kristo unaanza kuwa mkuu kuliko Yohana. Kwa nini? Yohana ndiye alisema mimi nipunguke, yeye azidi. Sasa akipunguka na umeenda kwa Yesu Kristo utazidi. Hey, praise be to God. Kwa nini nini? Hatutishwi. Kwa sababu tuende katika Corinthians 10:3. Maana ingawa tunaenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Hata kidogo. 2 Corinthians 10:4, 10:4 naendelea. Maana silaha zetu, silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Sasa hii ngome inaangushwa ni nini? Alright. Ukiimba vunja ngome za shetani tu, vunja ngome, unaangalia wenzako, wewe mjinga mpumbavu. Haleluya. Ngome ya shetani inakaa hapa kwenye akili yako. Hiyo ndio ngome. Wacha niwaambie leo, ngome ya shetani si hapa, ni hapa. Alisikia mimi nikiimba vunja ngome za shetani tu, vunja, mnaangalia huyo mtu? Hapana. Huwa anasema jaza imani ndani yangu, haya mambo yatendeke. Navunja ngome ya shetani hapa ambayo zinaniambia haiwezekani. Nasema yawezekana. Navunja ngome ya shetani, yawezekana. Yawezekana kwa sababu Mungu ambaye tunamwamini ana uwezo zaidi ya shetani. Haleluya. Sasa tunaangalia wanasema atasema vunja ngome. Unafikiri navunja hizi ngome? Hapo mimi sivunji kitu. Navunja hapa. Sababu acha nikuambie, unapoombea mtu jambo la kwanza linakuja kichwani ni kwamba je, itawezekana? Je, isipowezekana itakuwaje? Vunja hiyo ngome ya shetani hapa. Useme yote yawezekana kwa imani, yote yawezekana kwa imani. Unavunja ngome za shetani. Kuanzia leo jueni, shetani ngome yake ni akili yako. Kwa naangalia watu wengine hapo vinasema ati unavunja ngome iko hapa, una shaka. Wacha niwaambie jamani, huwa yule jamaa anakuja na kuzungumzia. Hey! Anakuzungumzia na kuambia ukisema hii je isipokuwa. Mnaambia vunja ngome za shetani tu vunje. Naamini na kuvunjia ngome yako, maana yake ngome yako ni mawazo yangu, na katika mawazo yangu naweka imani ya kwamba yawezekana. Mungu awabariki sana. Sasa wangapi wamejua ngome ya shetani iko wapi? Iko wapi? Kwa akili ya nani? Yangu? Yako. Praise to God. Hapo ndio anafanya kazi. Mwambie hapana, navunja hii ngome. Tunaivunja kabisa. Kwa sababu tunajua silaha za vita vyetu si za mwili. Ni Zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Ngome hiyo yake inaangushwa pa. Yeah. Praise to God. Unajua kuna Wakristo wa makosa yenu ni kupoint fingers kwa wengine. Kupoint fingers kwa wengine. Wewe unafikiri ni fulani. Si fulani, ni wewe. Wewe ndio shida. Wewe ndio shida. Shida yako kubwa ni wewe mwenyewe. Sababu wewe ndio uamini, sio mimi. Mimi naamini, wewe ndio uamini. Sasa kama uamini, shida ni wewe mwenyewe. Vunja hiyo ngome ya kutoamini ndani yako. Na umwambie Mungu, nimefungua hii akili yangu, vunja ngome za shetani kabisa zitoke hapa. Unamwambia toka, wewe huwezi niambia haiwezekani. Mimi najua, nimeshaona mambo ambayo nimeyasikia na kuyaona, siwezi kunyamaza kukosa kuyaendeleza, nitayaendeleza. Praise be to God. Sababu gani? 5 2 Corinthians 14:5 nasema tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila nini fikira ipate kumtii Kristo. Haleluya. Tumefunzwa huko kuangalia wengine, hapa tunafunzwa kujiangalia. Haleluya. Kama huna imani ni wewe ndio hauna, si kwamba lile jambo haliwezekani. Hey. Niwafunze hivi, kuwa na imani kwamba yawezekana na utaanza kufanya. Mbona mmenyamaza? Kuwa na imani kwamba yawezekana na utaanza kufanya. Mimi nilipoamini kwamba naweza kutangaza habari za Yesu Kristo, ilianza kufanyika. Haleluya. Mpaka leo inafanyika. Yeah. Na hii itaisha leo. Si mambo nimeongezewa miaka. Praise be to God. Kwa hivyo kwanza amini, useme mimi naamini kwamba Kristo yuko ndani yangu, tumaini la wokovu na utukufu. Hapa mimi ni nani? Usikuje kusema yule ana Yesu au hana, ameokoka, hajaokoka. Wewe sema mimi nimekombolewa na Yesu. Rehemia kwa bei ya mauti ya nimekuwa mtoto. Basi jameni, okombo, nimekombolewa na damu. Basi kwanza sema nime. Alright. Wacha niwaambie njia nzuri ya kupoint. Usipoint hivi, point hivi. Fanya hivi, kila mtu fanya hivi. Fanya hivi. Ukifanya hivi, unasema vidole vyote vimenilenga, hata vile vimejikunja, vanionyesha mimi. Alright? Na Mungu ni shahidi. Ukifanya hivi, unasema wewe na kuona, lakini zote hizi zimenilenga mimi na Mungu ni shahidi. Sema ni mimi. Tangu mwanzo mpaka mwisho ni mimi. Yesu Kristo, tumaini la utukufu wangu ni mimi. Praise be to God. Tazameni jameni, nawaambia nia moja, kwa sababu ni roho ya upatanisho ambayo Yesu Kristo ametupatia tupatane na Mungu. Mimi nia yangu ni moja tu, mimi na Mungu tuwe kitu kimoja. Vile Mungu anafanya na mimi nifanye. Yes. Si mtoto mzuri anakopi babake? Au? Acha kuogopa, hata kama unaona nguvu huna, nguvu si zako, ni zake. Ni zake. Mwanionaje mimi natoa nguvu wapi? Sina. Lakini kwake Yesu, kwake Yesu nasimama. Yeye ndio mwamba na ni salama, si ndio? Kwa hivyo mimi siangalii vile naweza, naangalia vile naweza na naingia nikijua mzima mzima naweza. Sababu gani?
Ngoja nikuulize, kama wataka wa Nairobi sasa hivi, si ndio? Wataka kwenda wapi? Nairobi. Upande basi. Ni nguvu zako tena? Si ni hiyo basi. Nguvu zake zinakupeleka wapi? Bora umepanda basi ya Nairobi. Alright? Au sasa ukiwa pale unashika brake kwa kiti, ukipiga unashuka, unasukuma basi urudi ndani usukume. Wewe wanasema ana kichaa. Ati dereva simama kidogo nisukume hii basi. Alafu urudi ndani. Ukiingia ndani ya basi kaa ujue hiyo basi ina nguvu na uwezo wa kusafiri. Kama haina itabadilishwa njiani. Praise be to God. Mimi huona watu katika ndege wananishangaza sana. Mtu amekaa ndani ya ndege ameshikilia kiti. Sasa ikianguka utafanya nini na kiti chako? Wewe jienjoy, ukae pale useme tufike salama, tufike potelea mbali. Wewe umeshikilia kiti, umebabaika, huwezi kukata kuenjoy your flight. Na si wewe, hiyo ikianguka imeanguka, wewe pia umeenda. Sasa kushikilia kiti kusaidia nini? Si wewe jikae huru. Si feel anga free. Useme there is a power here. The power of the flight is taking me. Praise to God. Na najua hii flight hii ndege imeangaliwa na maengineer itafika Nairobi. Yes. Praise to God. Sasa uoga ni wa nini? Mimi nashangaa sana mtu amekaa hapo. Mimi huuliza hata nikiwa ananiambia sasa unaogopa, hiyo uoga inasaidia nini uoga yako? Shikilia kitu uharibike mikono. Mimi najienjoy. Hebu nipatie soda hapo nikunywe au kitu yoyote. Praise be to God. All right. Ukiwa ndani ya Yesu Kristo kuwa huru, jisikie huru. Iko huru mwingi sana. Kwa sababu imani yetu ni kuwa vitu vyote vyatoka kwa Mungu. Hata huyo shetani mwenyewe anatoka kwa Mungu. Hamjui hivyo? Shetani anatoka kwa Mungu. Anaweza ambiwa stop there na akastop. Ala. Na mimi najua neno la Mungu ni kumwambia stop. Nikimwambia stop, najua I'm talking like a son of God. Ana stop. Anajua sauti ya Mungu. Mtoto wa Mungu akiongea anasema, si walisema, waliuliza